Tulia. Tumemuweza. Nimefanikiwa kuchukua tuzo na kukaroga, tunakaroga. Kwanza kanachekesha, angalia kapo single usiku wa manane kanalala peke yake. Haya, tukaroge sasa.
Mkuu, lakini hapa tukipata hiyo tuzo
Safi kabisa. Ah, safi kabisa.
itakiwa tukachukue na kenyewe kakalime huko mashambani.
Lakini nyie hata hamna huruma.
Kwa nini?
Kajitu kenyewe hata ndevu hakana.
Hapo ndo mlipoharibu. Yaani hapo kwenye ndevu mmezingua wachawi. Nimewacha tu mchukue tuzo. Nikasema nikaushe, ila ni kwa kama naota. Ila tu mlivyotaja ndevu mmezingua, yaleta tuzo yangu. Tuzo yangu nisharudisha. Sasa sikilizeni wanangu. Endeleeni kunengeneka, kupepeteka hivyo hivyo, mnaniroga, mimi sirogeki. Nimetoka Usukumani, nimeaga kabisa.
God have mercy upon us.
Sijui mnaelewa, mtapepesa utakuja kuvunjika macho. Acha kupelegecha macho, sijui unaelewa. Sasa sikilizeni wachawi. Wewe hawezi ndo mkuu.
So,
Hawa ndugu zako na Dabangula wote, wewe ukiwa unashuhudia umpelekee mkuu wako. Na lalalala baadaye nije kuwapakia mkongo.
upo chini ya ulinzi.
Wewe endelea hivyo, atakayeweza kutoka hapo shujaa mwanaume.
Niwache mdabanguliwe.
Haya sasa, babako kauza mbuzi apeleke mtoto shule. Kumbe kachukua mbuzi nyingine kapeleka shule. Sijui unaelewa? Haya sasa hivi la tano tu unajua staili zote kuliko hata mtu mzima. Kamejikunja kabisa eti kanakuja kananiambia tu solve masa kitandani. Oh, asikiliza wauni, sio kwamba si tunapenda kwenda jela, ila nyie ndo mnatufanya tukapigwe miaka 30, hatuwaharibii maisha, nyie ndo mnatuharibia. Sasa hivi muda wa shule umetoroka shule, unakuja unaniambia nikusaidie maswali, nimekuleta chumbani huku unaanza kunishikashika, unaanza kujifanya kama unanirukia rukia. Sasa hapa sasa ndo bahati mbaya, sasa bahati mbaya imetokea sasa, nimepitiwa sasa. Haya, mimba hiyo ndi. Wewe unafikiri wataelewa kama wewe ulikuja kusolve masi? Unafikiri wataelewa?
God have mercy upon us.
Wasikiliza nikwambie, mimi sitaki kugombana na polisi. Ili niokoe maisha yako na mimi niokoe maisha yangu. Haya, toka nenda kwenu. Toka nenda kwenu, let's go. Toka. Chizi wewe, kanajifanya kanajisomea. Kala tano tu kashajua miruko yote, kilio cha Kamongo na nini. Toto hilo. Sasa mbona wananisukuma?
Hii namba inaisha 46 ni ya nani?
46? Ah, hiyo itakuwa customer care wamenitafuta waniulizie kuhusu labda vifurushi furushi hivi.
Customer care ndo kombe la matumizi ya mtoto.
Ah, nimekumbuka ya customer care wa kike yule. Yule customer care wa kike anapendaga nikimpigia ananiambia the number you call is not reachable. Please try again later. Na hiyo alikuwa anamtafuta huyo try again later ndo kamzalisha.
God have mercy upon us.
Hebu acha maigizo yako. Sasa nasemaje? Kuanzia leo kaa na huyo huyo, mimi naondoka.
Sasa sikiliza basi rudi hata nidabangule mara mwisho.
Basi nini? Unaweza kudabangula tu, ndio maana unazalisha hata huko nje.